Heshima yako.
Marahaba, ujambo.
Jambo. Baadaye mnacheza na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ina wachezaji wengi ambao wazoefu, wameshacheza katika hizi timu za Kariakoo, wana experience. Kuwa na wachezaji wengi ambao wana experience ya kucheza katika timu za Kariakoo, unadhani leo Simba itapata wakati mgumu?
Kwanza nikwambie sio experience ya kucheza timu za Kariakoo. Polisi kwanza ni timu nzuri. Yaani kwa mimi ninavyoiona toka imepanda daraja, ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza mpira ambao unaeleweka. Sio kama kuna wengine wamepanda kwenye ligi hawaeleweki, hapana. Wanaeleweka, lakini mimi ni timu ambayo naikubali. Ambayo inapiga pasi, inacheza mpira mzuri, haichezi fujo. Huwa naipenda kwa sababu mimi napenda football. Umeelewa eh? Sasa Polisi wamekutana na watu wa football. Kwa sababu timu yangu na isiwe unajua ni timu ya football. Naamini tutaangalia mchezo mzuri. Yaani mzuri sana ambao lakini utakuwa ni mgumu, sio rahisi. Lakini mimi naamini tutatoka na matokeo kwa sababu sisi tuko bora zaidi.
Ndio. Kwa namna ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba, mchezaji gani ambaye leo unaona kabisa anaweza kupeleka kilio au akawapa furaha nyinyi kuhakikisha mnarudi Dar es Salaam na pointi tatu?
Kwanza kwenye viwanja kama hivi, kama mimi mwalimu natamani achezeshe double striker. Kwa sababu viwanja vigumu hivi vinatupa tabu sana. Umeona, lakini mimi wachezaji wangu wote atakayecheza yote namwamini, na ndio maana yuko Simba.
Ndio, una nini cha kuambia mashabiki wenzako ambao wapo huku labda kuhakikisha kwamba wanakuja kuisupport
Mimi mashabiki wa Simba sina tatizo nao, lakini nawaomba tu waje wengi kwa uwanjani, tuisapoti timu yetu, tuondoke na pointi tatu, kwa sababu najua hapa Arusha lazima watu watakuja. Najua Arusha watu wanapenda Simba wengi, Moshi pia najua wanaopenda Simba ni wengi na na timu yao, kwa sababu kama mazoezi watu wamejaa, utafikiri ni ndio game yenyewe inachezwa. Basi leo sina shaka, najua watu tu watakuja uwanjani.
Dada Aisha, hii ni robo fainali yenu ya tatu Simba Sports Club mnacheza mbili za ubingwa, moja ya shirikisho barani Afrika. Sasa hivi target yenu ni kufika nusu fainali, at least nusu fainali na fainali, na Mungu akiwabariki muweze kuchukua kikombe zaidi. Kwa namna ambavyo unatizama timu mmekutana nao Orlando Pirates, huoni kama safari yenu labda itakuwa imeishia hapa kwa namna ambavyo timu imeonekana kuwa bora zaidi?
Nafurahi.
Unafurahi. Kwanza ngoja nicheke.
Nafurahi kwa sababu gani? Nacheka kwa sababu ukiwa bora utapewa timu bora. Kwanza ulijue hilo. Ukishafika hapa, wewe hujalishi unakutana na nani. Yoyote anayekuja mbele yako lazima upambane naye. Lakini nina hakika wa Orlando waje vizuri, sababu pale kwa Mkapa punzi ya moto waje, naamini na nina uhakika. Sio mechi ambayo itakuwa ni rahisi kwamba Orlando ni wabaya, Orlando ni wazuri. Yaani Orlando kwa South Africa ni vile kama unavyoona haba Yanga. Si umenielewa eh? Yani ni timu ambazo zina upinzani pale. Kwa sababu pale ni Kaizer Chiefs, Mamelodi na Orlando. Azam, Simba na Yanga. Si umenielewa eh? Kwa hiyo naamini kwanza tutaona mchezo mzuri kwa sababu nahisi unajua kwamba Simba kwenye kandanda la kimataifa hanaga show mbaya. Umeelewa eh? Lakini na naamini na nina uhakika kwamba tutatoka na ushindi kwa Mkapa, kwa sababu pale ndo uwanja wetu. Tutapambana kwa hali na mali tuondoke na ushindi, tuitafute nusu fainali.
Ndio. Joburg wewe unapafahamu kidogo kule kwa namna ambavyo mkicheza mchezo wa kwanza kule, unadhani timu yako unaishauri ikacheze vipi? Manake falsafa ya mpira wa kule unaijua dada Aisha, unajua namna ambavyo hawa Orlando Pirates wanacheza wakiwa kwao kule na mashabiki wao pia. Manake ni mechi mbili, mtacheza hapa lakini mtaenda kucheza kule kuhakikisha kwamba mnalinda labda matokeo yenu Mungu awabariki kupata hapa.
Sawa, najua na uzoefu na Joburg, nimekaa na nimeona wakicheza mechi na wapinzani wao, yani kama vile hapa Simba na Yanga mtaani nakuwa vile vile fujo, yani watu fujo kama unavyoona Simba na Yanga, mabendera nini nini. Lakini mimi katika timu yangu naiamini tutaenda South Africa, sio mara kwanza tunishawahi kwenda South Africa. Na Orlando pia nafikiria tulivyoenda kucheza na wale wanaitwa Tulicheza na Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Tulifanya mazoezi nao na tukacheza friend match nao, tukadraw 1-1. Naamini Simba wachezaji wetu ni wale wale, wanawafahamu wale wachezaji, lakini kwenye friend match na mechi kubwa ambayo ya kupambana kutafuta kitu inakuwa ina ushindani zaidi, lakini naamini tutafanya vizuri.
Nao wanakuwa na falsafa labda ya kama hivi Simba na Yanga, labda Simba anapokuwa anacheza labda unakuta Yanga wanawapokea wageni. Vipi kwao kule, nao wana tamaduni hizo au wanaungana pindi mgeni anapokuja?
Hapana, wakati niko kule mimi sijaona kwenye mashindano yao ya haya labda ya FDI ya nani Ya shirikisho wala CAF.
Ya shirikisho.
Sijaona kwenye mashindano, bali tu nilikuwa naona mechi zao za ligi ndio zinakuwa na fujo pale Joburg za wapinzani kama vile unavyoona sisi Simba na Yanga. Amina.